Leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani kupokea taarifa ya hesabu za mwisho za halmashauri yetu, halmashauri ya mji Kibaha. Baraza tumepitia kikamilifu ile taarifa ya hesabu za mwisho, na kimsingi kama baraza tumejiridhisha mambo mengi yaliyoandikwa mle ni yale ambayo tumeyatekeleza katika maeneo mbalimbali. Lakini ndio nifurahisha zaidi katika eneo la miradi ambapo pesa zetu 40% za maendeleo zote zilipelekwa na miradi yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 5.8 tumeitekeleza kwa mwaka wa fedha ulioishia 31 Juni. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na hata ukienda site nafikiri umewasikia wajumbe, maendeleo yanaonekana yaliyofanyika kupitia bajeti ile ambayo imesha 31 Juni. Lakini hata hivyo tuliendelea na masuala mengine ambayo tuliona ni muhimu baraza likajadili, kama lile la kuongeza mapato kwa upande wa parking, ushuru wa malori. Ushuru wa malori, tunaamini tukianza kuchaji ushuru kwa malori tutaongeza mapato ya halmashauri na kuongeza uwezo wa halmashauri kuwahudumia wananchi. Lakini pia tunajenga stendi yetu ya malori, tumepitisha nayo, tutalipa fidia wale wananchi wa Misugusugu na baadaye tutatenga pesa nyingine haraka iwezekanavyo kuweza kuanza ule mradi, kwa maana ya malori sasa yaweze kupaki pale baada ya kupaki mtaani ambako anasababisha ajali nyingi sana, mambo mengi sana ambayo mengine yanakiuka hata maadili kwa wananchi, yanaleta athari za kimaadili kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hilo nayo itaongeza mapato makubwa. Kwa hiyo sisi kama madiwani halmashauri tunahakikisha kufanya kile inawezekana ili kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais tunaweza kuyafikia ya kuwahudumia wananchi katika nyanja zote na kupunguza kero za wananchi kwa kadiri inavyowezekana.
Halmashauri ya Mji Kibaha imepanga kutoa eneo lenye ukubwa wa ekari 18 katika mtaa wa Vitendo na Miomboni, kata ya Misugusugu, kwa ajili ya uwekezaji wa maegesho ya malori, hoteli, kituo cha mafuta, huduma za afya binafsi, kuosha magari pamoja na maduka. Lengo la kuanzisha mradi huu ni kuwezesha halmashauri kuongeza mapato ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma kwa wananchi wake. Namba 2, hali halisi ya upatikanaji wa eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili liko kando ya barabara ya Morogoro Road upande wa kulia unapoelekea Morogoro. Eneo hili lina uendelezaji wa nyumba na mazao ya kilimo ambayo yamefanywa na wamiliki wa asili. Aidha, sehemu ya eneo hili imekuwa ikitumika kwa ajili ya makaburi ya familia na watu mbalimbali katika mitaa Miomboni na Vitendo. Mpaka sasa halmashauri imekwisha fanya kazi ya utoaji wa elimu juu ya utaratibu wa utoaji wa eneo hili umefanyika kupitia vikao vya kata na mitaa husika pamoja na wananchi kuridhia eneo hilo kutwaliwa na halmashauri kwa matumizi yaliyokusudiwa. Hata hivyo, zoezi la utambuzi na tathmini ya fidia kwa wananchi walioguswa na mradi huu tayari imekwisha fanyika. Ukokotoaji wa mahesabu unaendelea kufanyika na mara jedwali la uthamini litakapokamilika litawasilishwa kwa mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya utaratibu za uidhinishwaji na kisha malipo kufanyika kwa wananchi wote walioguswa na mradi huu. Baada ya mradi huu kukamilika, halmashauri itapata faida zifuatazo: 1. Kuboresha huduma za usafirishaji. 2. Kuongezeka kwa mapato ya halmashauri na serikali kwa ujumla. 3. Kuboresha utoaji wa huduma ya kuegesha malori. 4. Kupunguza ajali zilizokuwa zikisababishwa na malori mengi kuegeshwa barabarani, na 5. Kuinua uchumi wa wananchi wa Kibaha.
Mradi huu ni mzuri na binafsi ninauunga mkono uweze kutekelezwa. Lakini la pili, tumeweka na faida hapa ambazo tunaweza tukazipata kulingana na hivyo. Mimi binafsi na declare interest, nina interest na hilo jambo kwa sababu malori yaliyokuwepo mengi yako maili moja. Tukiweza kufanikiwa kuanzisha huu mradi, basi inaweza ikatupunguzia hiyo kero ambayo inaendelea pale maili moja. Asante sana.
Mradi huu kiukweli tulikuwa vichwa vinatuzunguka sana, lakini kwa hili la leo niwapongeze sana na Mungu asaidie tupite salama tufanikiwe. Asante sana.
Nchi hii imefanya kazi kubwa sana sana. Kuna miradi mikubwa huko kwenye kata ambayo nafikiri kama ingepata nafasi wananchi wakijua kazi iliyofanyika baraza hili, waheshimiwa madiwani na halmashauri imefanya kazi kubwa sana. Nawapongeza sana waheshimiwa madiwani. Hongereni sana. Na tutaendelea.
Na ziara hii kata kwa kata mpaka tumalize kata zote 14. Tumeona maeneo ambayo kwa kweli yana changamoto. Hata tukija kwenye bajeti, sasa hivi bajeti yetu itakuwa na uhalisia kwa sababu hata tumeiona kule kwenye yale maeneo. Itakuwa sio vitu vya kubuni. Lazima tuendeshe halmashauri yetu kisayansi. Kwa hiyo mazingira tunayoona, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanatusaidia pia kuona bajeti zetu baadaye zinakaaje, lakini na changamoto ambazo ziko kwenye maeneo yale.